Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, michuano ya Simba Super Cup hatimaye pazia lake likaweza kufunguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Simba kuibamiza vibaya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan kwa mabao 4-1. Alikuwa ni Larry Bwalya aliyefungua akaunti mapema dakika ya 39 kabla ya Al Hilal kusawazisha, na baadaye Perfect Chikwende pamoja na BM3 Bernard Morrison wakaweza kuihakikishia Simba ushindi wa mabao hayo 4-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So far kuna matukio mengi sana ambayo yamejiri nje pamoja na ndani ya uwanja, lakini moja ambalo limeteka hisia ni tukio la aina ya ushangiliaji wa Bernard Morrison mara baada ya kupachika mabao mawili katika dakika tatu ambazo ilikuwa ni dakika ya 86 pamoja na dakika ya 89. Watu wengi wamejiuliza sana kwa nini Morrison ameweza kushangilia kwa staili hiyo, na majibu anayo ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, ambaye mara baada ya kumalizika kwa mchezo kupitia mitandao yake ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter aliweza kupost picha ya Bernard Morrison akiwa anashangilia kisha kuandika caption ambayo imetupa majibu ya kwa nini Bernard Morrison aliweza kushangilia kwa staili hiyo ambayo ameweza kushangilia. Kwani Morrison kashangilia kwa staili gani? Ukitizama baada ya kupachika bao, Bernard Morrison akipokea assist Mujarab aliweza kuchukua mpira ule ambao alifungia bao kisha akaudumbukiza kwenye shoti yake, kwenye bukta yake, na ukaweza kunata hapo chini, kitu ambacho kimetoa alama ya kile kilichokuwa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni kwamba Morrison anabusha, na baadhi ya picha zilikuwa zikieditiwa zikimuonesha Morrison akiwa amepiga goti alafu bukta yake kwa upande wa chini hivi imeweza kuvutika kidogo kwa chini kama jinsi ambavyo wameshangilia kwa hivi leo. Kwa hiyo Manara alipost picha hiyo na kumuonesha Morrison kisha akaandika kwamba mmeliona busha. Hayo ndio majibu pekee ambayo Manara ameyatoa katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, akiwauliza wadau wa michezo na wale ambao walikuwa wanasema Morrison anabusha, basi amewauliza kama wameweza kulishuhudia ama kuliona busha hilo kwa upande wa Bernard Morrison BM3. So far ikawa hivyo na watu wengi wametiririka pale kwenye comments, na ilikuwa ni kutokana na taarifa zile za Morrison kwamba anaumwa, huenda akaenda kufanyiwa operation zaidi ya miezi 6 atakuwa nje na vitu vingine vingine kama hivyo, lakini imekuwa ni taarifa nzuri kwa wanasimba kumuona mwamba huyu akirejea uwanjani na kuweza kupachika mabao mawili ndani ya dakika 3. Ni kitu ambacho kimewafurahisha wanasimba wengi katika nchi yetu hii ya Tanzania. So far pia tuangalie matukio mengine ambayo yametokea katika mchezo huu wa leo. Kuna matukio mengi sana ambayo yamejiri kama nilivyokudokeza, lakini pia mchezo wenyewe dakika 90 zenyewe za mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mimi nimeobserve baadhi ya mambo tu muhimu ambayo yameweza kutokea katika mchezo huu. Kwanza, katika game ya leo ilikuwa Simba bila Aishi Manula, Simba bila Jonas Mkude, Simba bila Sergi Pasco Wawa, Simba bila Erasto Nyoni, Simba bila Kina Ndemla na nyota wengine ambao hawapo kikosini. Lakini zaidi hofu zilikuwa kwenye baadhi ya maeneo kama wataweza kudeliver kama jinsi ambavyo wamezoea maeneo hayo kuweza kudeliver vitu ambavyo watu wanataka. Ukiangalia leo kulikuwa na Simba bila Shomari Kapombe na watu wengi waliweza kuwaza na kuangalia, je, kuna maswali mengi sana ambayo David Kameta Duchu anaweza kuyajibu katika mchezo wa leo, lakini kiulinzi, lakini pia upande wa ushambuliaji. Lakini David alikuwepo kutoa majibu mepesi kwenye maswali mengi mazito ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza juu yake. Zama hizi ambazo dunia inataka mabeki wa pembeni wanaopika mabao, zama hizi ambazo Simba ina haha kujua mbadala wa Shomari Salum Kapombe, David Kameta alikuwepo kujibu maswali hayo magumu kwa majibu malaini na mepesi kabisa katika performance aliyofanya leo.
Lakini pia Simba bila Erasto Nyoni kikosini, Simba bila Sergi Pasco Wawa uwanjani, tuliwaza ukuta ambao pengine utulivu usingekuwepo, lakini kwa kukosa kiongozi na beki mzoefu, lakini Kennedy Wilson Juma alikuwepo kujibu mahesabu tata ambayo watu walikuwa wanapiga huko mitaani na kutoa majawabu rahisi kabisa. Zama hizi ambazo dunia inataka mabeki wanaocheza mpira, zama hizi ambazo taifa lina haha kupata mabeki wa kisasa, Kennedy alikuwepo kujibu maswali yasiyowezekana kwa majibu laini kabisa katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Simba yenye Chama Clatous ndani, Simba yenye Larry Bwalya ndani, Simba yenye Perfect Chikwende na Francis Kahata ndani, Simba ambayo Bernard Morison yupo nje, Luis Jose Miquissone alikuwa kabisa kwenye sehemu ya timu hivi leo. Tuliwaza na bado tunaendelea kuwaza kocha anaendelea kupanga vipi kikosi chake. Simba yenye Meddie Kagere ndani, Simba yenye Chris Kopa Mugalu ndani, Simba yenye Junior Lokosa ambaye bado hatujamjua, Simba yenye John Bocco ambaye ana majukumu ya kitaifa. Unawaza kocha ana hali gani wakati ambapo atachagua mshambuliaji mmoja wa kuanza mechi husika. Simba ina kikosi kipana, lakini kocha ndiye mwamuzi wa mwisho katika kukifinya kikosi chake ili apate wale nyota 11 ambao wataweza kuanza mchezo husika. Sofa kwa leo watu wameburudika, mchezo umeonekana kuwa mzuri kwa upande wa Simba, watu wamefurahia matokeo mabao 4-1, kama ile ilikuwa Wida ilitoa mabao 4-0, wanakuja tena kutoa mabao 4-1 mbele ya Al Hilal Omdurman. TP Englebert Mazembe tukawashuhudia wakiingia uwanjani na kujitambulisha na kuwapungia mashabiki mara baada ya mchezo kuwa ni half time, na ikawa ni tukio zuri na linawapa amsha amsha kuelekea katika mchezo wa Simba na TP Mazembe ambao utafanyika siku ya Jumapili katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. So far kuna watu pia wanahisi kipimo cha leo kilikuwa ni kipimo cha kawaida kwa Simba, wanasubiria kipimo cha TP Mazembe kitakuwaje wakiona Simba wakimenyana na wababe hao kutokea pale nchini Kongo. Lakini yote kwa yote inatakiwa mwalimu ajipange na aendelee kuzoea nyota wake, aendelee kuboresha mifumo yake na aendelee kuzoea mazingira ili aweze kutoa kilicho bora katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini sambamba na hivyo pia itakuwa ni fursa kwa nyota wengine ambao wanaendelea kurejea kikosini kutoka kwenye majukumu mbalimbali. Wengine walikuwa mapumzikoni, wengine bado wako kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini pia wengine wana matatizo mbalimbali kama Mkude, yeye bado haijajulikana atarejea lini kikosini, lakini ilielezwa tayari amekwisha kusamehewa, na wengi wame caution uwezo wa Tadeo Lwanga kutokana na performance yake hivi leo, lakini so far pia na yeye anahitaji muda kutokana na uwezo ambao anaweza kuonesha katika kikosi cha Simba. So far ndo mambo ambayo yameweza kujiri na mimi ambao nimeweza kuyaona. Sijui wewe umeyashuhudia nini ama umetizama kwa jicho lipi mchezo wa ufunguzi wa Simba Super Cup baina ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal Omdurman wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1. Ni lipi ambalo umeweza kulitizama kwa jicho la tatu? Uniachie comment yako alafu tuweze kwenda sawa.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.